Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahiki Allah, mwingi wa rahma, utukufu pia ni wake. Kadhalika rehema na amani ziwaendee mitume wake wote. Naomba Allah ajalie amani na rahma zake, akiwemo nabii wa mwisho kabisa, nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, imekufikieni muda mkapata habari ya kwamba sasa hivi wote tumo katika dhambi ya riba? Imefika wakati mkapata habari hii? Imefika wakati tukaamka kwamba kipindi tulicho nacho Masihi Dajjal amefanikiwa kutuingiza katika mfumo wa riba? Okay, tega sikio lako. Kipindi ambacho umma unafahamishwa ya kuwa Masihi Dajjal bado yupo huko alikofungwa, bado amelala kwenye minyororo kwenye kiti pasina kuelezwa ni sehemu gani na ni wapi, ilhali Qur'ani yenye majibu yote ipo. Ndio kipindi ambacho Masihi Dajjal tayari amekwisha kufunguliwa. Masihi Dajjal yupo kazini kwa sasa. Bila shaka utakuwa na swali kama langu. Je, kama yupo kazini saizi, mbona haonekani? Majibu haya anatupa Mtume. Hakuna mwenye majibu kama haya kuyatoa nje ya Mtume. Majibu haya anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabla ya kujitokeza kwa Dajjal utafuatiwa na utangulizi wa vipindi vyake vitatu vya maandalizi mpaka anakuja. Kitu pekee ambacho umma unapaswa kufahamu ni kipi? Siku macho yako yanamuona Dajjal yule pale, itakuwa ni too late. Kitu ambacho hamkijui wengi ni kwamba fitna za Masihi Dajjal zitatangulia kabla ya yeye kuonekana, kwa maana ya kwamba atafunguliwa, lakini kabla ya kuonekana atakuwa anafanya kazi kwa kivuli. Bila shaka tunashuhudia katika Suratul Mursalat aya 59 hivi, kitu kama hicho. Allah anasema nendeni katika kivuli chenye mapande matatu. Aya hii inafasiriwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayopatikana katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2940. Mtume anasemaje? Dajjal ataishi duniani katika 40, katika siku tatu. Anasema Mtume, siku ya kwanza itakuwa ni siku moja kama mwaka, siku ya pili ni siku moja kama mwezi, na siku ya tatu ni siku moja kama wiki. Sasa hadithi hii inaendana na hii aya katika Suratul Mursalat. Tunapewa picha, vision ya kwamba Masihi Dajjal kabla ya kutokea na kuonekana pale baina ya Syria na Iraq na kwenda Jerusalem, ataanza kusambaza fitna zake, na kipindi chote hichi ambacho anasambaza fitna zake atakuwa anatumia kivuli, ama tunasema shadow, au tunasema atakuwa anatumia icon. Leo kuna lugha zimebadilika, atakuwa anatumia icon kumtambulisha. Na kipindi hichi Masihi Dajjal anaonekana kupitia kivuli au icon au alama namba 666. Hii namba 666 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja katika kitabu cha Sahihi Muslim hadithi nambari 2881. Mtume kaitaja namba 666 kwa kuonesha hivi. Wale criticism wale wakisimama hapo atakwambia hii sio 666, hii ni namba 666 ambapo jeshi la yeye Masihi Dajjal linaitumia kila leo, kila uchao, hii namba, alama hii. Kwa hivyo ndugu zangu, Dajjal sasa hivi anaeneza fitna zake. Anazieneza vipi? Anayetupa jibu pia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume anasema Katika hadithi nambari 2934 ndani ya Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokujieni huyo Dajjal atakuwa na kitu kinachofanana na maji katika mkono wake wa kushoto, Na pia atakuwa na kitu kinachofanana na moto katika mkono wake wa kulia. Mtume anasema yule atakayeingia, atakayemuona huyo Dajjal, kumuona maana yule atakayekuwepo huko kipindi chake cha Dajjal, aende kwenye ule moto, kwa sababu ule moto ndio maji, na aachane kwenda kwenye yale maji, kwa sababu yale maji ndio moto. Mtume alikuwa anakusudia nini hapa? Mtume alikuwa anatupa ishara, kama tulivyosema kuna hadithi na aya ambazo ni mutashabiha, zinahitaji taawil kuzielewa. Hasa katika taawil yetu sisi, katika interpretation yetu sisi, katika tafakuri yetu sisi, tumefahamu kwamba hapa Mtume alikuwa haongelei moto na maji, alikuwa anaongelea fitina za Dajjal zitakavyokuwa zinaenezwa, zitaenezwa katika muonekano mzuri, zitapambwa kwa jina zuri, lakini yule ambaye atakuwa ni muumini wakati huo, anafikiria wakati huo, hatopaparika na muonekano mzuri, bali atatafuta uhalisia ili aishi kwenye uhalisia, aufuate uhalisia hata kama ni mgumu kiasi gani. Sasa basi, tunazungumzia mfumo wa uchumi wa riba ambao leo duniani upo. Masihi Dajjal kaupachika. Wengi wenu mkawa mlikuwa mjui. Una habari tunavyotumia leo paper money, fedha za karatasi, tunaingizwa katika riba na Dajjal. Una hiyo habari? Okay, tega sikio. Fedha ambayo inatambulika na Qur'ani na Sunna ni dinar na ni dhahabu na silver, madini silver. Allah anasema katika Sura At-Tauba aya namba ya 34 akiwazungumzia wa makuhani kwa wakati huo, wakati wa mtume huo, anaambia mtume, enyi mlioamini, hakika makuhani wanakusanya dhahabu na fedha na hawazitumii katika njia ya Allah. Atakayefanya hayo ana adhabu iliyo chungu kwangu. Qur'ani imetaja nini? Dhahabu na silver. Hizi ndio fedha na ndio zilikuwa zikitumika katika miamalati ya kuamiliana wakati huo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikishiwa utume, alikuwa na amezikuta hizi na akaziendeleza kuzitumia. Mtume ametumia dinar ambayo ni dhahabu. Kwa wastani wa kadiriaji wanasema hii sarafu ya dinari ilikuwa na uzito takriban gramu 4 na kitu. Lakini Mtume pia akatumia dirham ambayo ni madini ya silver. Wataalamu wanasema hii silver, sarafu ya silver ilikuwa na uzito kama vile gramu 2 na kitu. Mtume sallam atumia haya madini. Kwa hivyo alivyokuta mfumo wa fedha ni dhahabu na silver ndo ambao Allah na anauridhia, aliulinda na kuuacha pia. Walakin Dajjal baada ya kufunguliwa na kuanza kutenda kazi kama ambavyo tuliozungumza mwishoni mwa uhai wa Mtume, harakati yake ya kubadilisha huo mfumo na kuingiza mwingine ilikuwa inapamba moto. Karne ya 17 kwenda 18 rasmi fedha za makaratasi zikaanza kuonekana duniani. Karatasi, ndugu zangu, ni karatasi. Karatasi thamani yake ni uchafu. Fahamu? Fedha ni fedha. Kama ni dhahabu, ni ile dinari ina thamani ya dhahabu. Maana yake thamani yake ni madini, ndio inakuwa fedha. Fedha thamani yake ni madini. Hii karatasi ni karatasi, thamani yake ni nini? Karatasi halina thamani, karatasi ni uchafu. Sasa karne hii rasmi Dajjal akaingiza mfumo wa paper money katika dunia, akaanza kufanya utapeli wake wa kuwa anapeleka mapesa makaratasi, yeye anachukua dhahabu anazirundika stock yake. Mpaka leo nchi za magharibi zinaongoza kwa kuwa na stock ya madhahabu. Huku tuna makaratasi hivi, sio makaratasi, madeni hivi mpaka basi Afrika nzima.
Kasoro huko kwa kina Traore sasa hivi wameamka. Anyway, kwa hivyo sasa tunaingia kwenye mfumo wa riba ambao Dajjal katutengenezea, na huo mfumo ni huu mfumo wa paper money. Riba zimetengenezwa nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza, anasema zipo riba za aina 73. Sio kwamba ziko 73, ila alikuwa anaeleza kwamba zipo nyingi sana. Lakini akasema ndogo yake ni mtu kuoa mama yake, kubwa yake ni mtu Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake. Sasa riba ipo ya muda na pia riba ipo ya thamani. Katika thamani, riba ya punguzo la thamani ndio hii ninayoizungumza hapa leo. Riba hii inahusisha kutoa kilicho na thamani, kupokea kisicho na thamani, au kuchukua ambacho kutoa ambacho hakina thamani, uchukue chenye thamani, kitu kama hicho. Mfano kama ambavyo wanafanya hawa matapeli wa magharibi, wanakujia na makaratasi bilioni 1, wape dhahabu kilo 100, tayari wamekutapeli. Katika Qur'ani hii haihesabiki kama ni muamala halali. Hii ni wizi, hii ni riba, hii ni dhulma katika imani. Kwa sababu wewe umempa dhahabu ambayo ina thamani ya madini hii, Allah ameipa thamani, hakuna anayeteremsha thamani yake. Lakini yeye amekugia makaratasi ambayo yani hayaeleweki thamani yake, kapanga mtu tu hivi, kesho mara limekwenda limerudi limeshuka limefanyaje. Lakini raha ya fedha za dhahabu na dinar na dirham, hapakuwepo na mtu wa kuweza kuteremsha thamani ya zile fedha. Leo kama ulikuwa na dinari zako 100 ndani, ulikuwa na uwezo wa kuishi miaka hata 100 kama uko hai. Kile ambacho ulikuwa unakinunua kwa dinari 100 utaendelea kununua kwa dinari 100 ile. Lakini mbaya zaidi katika mfumo huu wa uchumi wa Dajjal ambao unatuingiza katika riba, ukiwa hata na bilioni 1 ndani, kesho utasikia bilioni 1 ilikuwa ina uwezo wa kununua kiwanja, Kesho hii hainunui kiwanja, nataka bilioni 2. Hiyo ipo hiyo. Nafikiri hatuna haja ya kupishana. There is no need a boxing match to understand. So, sasa hii riba ya punguzo la thamani imeripotiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza katika moja ya hadithi. Huyu Said al-Khudri radhiallahu anhu anaripoti hadithi hii, anasema itapo katika Sahih Muslim nafikiri 1534 hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, huyu Said al-Khudri anasimulia, anasema wakati mmoja Bilal radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufika kwa Mtume alikuwa amebeba tende. Hizo tende ni tende ambazo za hadhi ya juu kidogo, zinaitwa rutb ama janib. Alifika na zile tende pale, Mtume akazishangaa, hizi tende mbona zimekuwa nzuri sana? Akamwambia, ya Bilal, umetoa wapi tende hizi? Bilal akasema, kabla ya kuzipata hizi nilikuwa nina tende ambazo ni duni, zina daraja la kawaida, lakini nikaona siwezi kukuletea hivi hivi ya Rasulullah tende duni, nikaamua nikuchukulie zilizo bora, lakini zile nilizokuwa nazo zilikuwa zina uzito wa kilo 2. Zile duni zile nilizokuwa nazo nyumbani, nilizochukua nyumbani, zilikuwa zina uzito wa kilo 2, ila nikalazimika kubadilisha zile kilo 2 ili nipate kilo 1 za hii rutub. Mtume akamwambia, Bilal, usifanye hivyo, kwani kufanya hivyo unakaribia anasema hii ni katika riba, usifanye hivyo, bali uwe unauza zile tende zilizo duni na uchukue hizi janibu hizi zilizo bora kwa fedha ambayo umeipata, usije ukarudia kufanya hivyo. Riba iliyozungumzwa hapa ni mtu kutoa kingi kupokea kichache. Kwa tafsiri ni kwamba kutoa chenye thamani kupokea kisicho na thamani, ndio riba iliyozungumzwa hapa. Sasa hii riba leo ndio inayofanyika katika umma. Kwa sababu gani? Leo utachukua 3000 utaenda kununua mchele kilo 1. Kimuonekano, yani ndio kama tunavyosema uenezaji wa fitna ya Dajjal. Kimuonekano utafahamishwa ile 3000 ni fedha, ila ukienda kwenye uhalisia ile ni karatasi, sio fedha. Kwa sababu ile fedha lazima iwe na madini. Madini hayo ni pure, Sio uchukue kajitone ni kadondoshe, pure madini. Kama ni silver silver, kama ni dhahabu dhahabu, pure kabisa, ndio fedha inaitwa. Na unakwenda na 3,000 yako leo ambayo kiuhalisia ni karatasi, unakwenda kununua mchele kilo 1, unatoa kisio na thamani, unapokea chenye thamani. Imeingizwa katika mfumo wa riba. Na hii ndugu yangu, sio muongeaji, sio msikilizaji, hakuna ambaye ameachwa. Subhanallah, hakuna ambaye ameachwa na hii. Tunapaswa kumuomba Allah msamaha na tauba kwa wingi sana zama hizi. Fitna za Dajjal nyingi mno zimeenezwa katika muonekano mzuri, zinavutia ukiziona, zinavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Imamu Abu Dawud, hadithi ambayo hata Sheikh Albani Allah mrahamu pia aliisahihisha na kusema ni hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitawajia watu kipindi ambacho kila mmoja atakuwa anakula riba, ama yule ambaye hatokula ile riba atapatwa na vumbi lake, yani atapitia tabu, ataathirika na kutokutumia, atashindwa, yani kuna hali atashindwa. Sheikh Albani anasema ataathirika, yani atakuwa yani kuna athari mbaya nazo, aidha atapitia ukame, shida fulani hivi, ndio kuto kutumia. Ndugu zangu, hicho kipindi hakijaenda mbali, ndio hichi tulichonacho leo. Tumeingizwa kwenye 18 za Masihi Dajjal. Mwisho wa siku hakuna ambaye yuko salama tena. Ni kipindi ambacho tunatumia muda huu kukuhabarisha wewe na wengine tujue kwamba tunafanya kosa ili tuweze kufanya istighfar. Wako ambao leo wanakufa hawajui, maskini, kama hii ni moja katika dhambi, hawajui. Mtu anaondoka hapa leo hana habari. Yaumul qiyama unasimamishwa, unaambiwa wewe ulikuwa unakula riba, hujawahi kuomba msamaha. Hana habari. Tumepewa hizi akili na Allah ili tutafakari na tufikirie. Leo akili zetu tunazitumia wapi? Wapi leo tunatumia akili zetu? Ndio kwanza kuna vijana, kuna watu fulani wapo huko mtaani ni wana kazi ya kuwapumbaza Waislamu. Wanakwambia hautaki utumie akili yako katika dini. Sasa utumie akili ya nani? Yaani wewe umepewa akili na Allah, yule kapewa akili na Allah, wewe zako hutaki kutumia, unataka utumie za fulani kwenye mambo yako ya kidini. How come? Maulamaa mnaowataja hapa mnawasingizia bure. Ulamaa mnaowataja hapa mnawasingizia bure kabisa. Ulamaa hawa wanapaswa kupewa heshima yao. Wao waliishi katika zama zao, walifanya taawil kwa matukio ya zama zao. Hakuna ulamaa hapa ambaye aliteremshiwa wahi. Wahi ulikomea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulamaa wetu wote walifanya taawil, walikuwa wanafanya interpretation, walikuwa wanafanya utulivu wa kufikiria, walikuwa active katika thinking. Ndio maana wakawa wanatuletea kwamba okay, mimi naona hadithi hii iko kadha kadha kadha. Hiyo jamhuri ya ulama ambayo tunaifahamu sisi, tunayojua hiyo sisi, kila ulama ana rai yake, sema zimekutanishwa na zilionekana hazina maana mbaya, zikawekwa pamoja. Bwana, hii kauli fulani anasema, fulani anasema, okay, hizi na hizi zitakaa hapa, ila hii na hii tunaona ina nguvu na kadhalika. Leo anatokea mtu mmoja kutoka Matogoro kule Songea, anakwambia hutakiwi kutumia akili yako. Unataka kutumia akili ya nani? Wengine ni marehemu saizi katika ulamaa, matukio haya hawayaoni. Wao hawajatumia paper money, wao hawajatumia makaratasi kama fedha, wao wametumia dinari na dirham kama ndio fedha zao. Sasa wewe how come leo unaanza tu hautakiwi utumie akili yako katika dini? Mambo kama haya Waislamu nawakumbusha, tunapaswa kuyatupa chini, piga kule. Muislamu inabidi uamke, use your brain to think. Tumia akili yako kufikiria ishara za Allah.
Tumia akili yako kufikiria dalili. Usipokuwa mtu wa kufikiria huwezi kupenyezewa kitu na Allah. Fikiria, kuwa mtu wa kufikiria, piga akili. Kwa kipindi hichi ndugu zangu, Dajjal anaeneza fitna zake kupitia muonekano uliokuwa mzuri, lakini wenye uhalisia uliokuwa mbaya sana. Allah akijalia wepesi, nafikiri tutazungumza zaidi mambo mengine. Lakini nimezungumza juu ya dhambi ya riba, lakini je, nini tunapaswa kufanya at least kipindi hichi tuweze kuwa salama? Nimalizie katika wakati ambao tuko nao saizi, tupo katika makosa tayari, tumeingizwa, ila hatupaswi kuendelea kuyazidisha makosa. Kwa nini? Kutumia fedha za makaratasi leo ni swala ambalo mimi na wewe hatuwezi kulitoa, ni swala ambalo lipo tayari na limewekwa ni kwa kukulazimisha utumie. Na maana Mtume akasema hakutokuwa na mtu isipokuwa atakuwa na kula riba. Ila kuna vitu vimeongezwa ongezwa vya hiari tunapaswa kuviacha, ikiwemo nini? Mikopo. Leo mikopo imebadilisha majina na kupewa majina mazuri. Kuna mikopo inaitwa songesha, kuna mikopo inaitwa nipige tafu au niwezeshe. Kwenye mitandao ya simu huku ipo mikopo inakuja mpaka chumbani kwako. Mikopo inaitwa bustisha, mikopo inaitwa sijui nini wanasema daka salio. Yote hii ni mikopo ambayo ukikopa unaambiwa utarudisha shilingi 650 au 800 kwa 500. Yote hii ni mikopo, ila iko mobilized kabisa, yani digitalization imekuwa kubwa. Kwa hivyo vitu vinakujia mpaka chumbani. Allah tujalie tuache hii, tupunguze. Tayari tuko kwenye makosa, tunapaswa kuomba istighfar na kutokufurahia kwamba tuna raha. Hatupaswi kufurahia tunapotumia, bali tunapaswa kutumia. Ndio hivyo imekuwaje, na tuombe istighfar kwa Allah. Allah ni mwenye kusamehe, mwenye kurahamu. Lakini kurelax na kuendelea kutumia na kuenjoy bila kuwa na shaka yoyote, ili ni kosa zaidi ya kosa. Unaingia katika ghadhabu za Allah, unakuwa umetangaza vita na Allah. Tumche Allah. Kuna vitu fulani ya katika riba tunapaswa kuyaacha. Kuna yale ambayo hatuwezi kuyaacha. Inshallah wakati ujao tutazungumzia pia riba zingine zingine. Riba zimegawanyika. Mtume anasema zipo nyingi sana. Hii leo tumezungumzia moja tu ya kutumia fedha za makaratasi. Lakini next time tutazungumzia kwa kina mengine ambayo yapo nyuma. Kuna issue ya sarafu sasa hivi zipo sarafu. Hakuna sarafu ya madini pia sasa hizi. Hizo sarafu ambazo unaziona wewe zimechakachuliwa. Ndio maana haina uzito wote. Jero si sarafu ya silver. Kishika hivi hamna kitu kabisa. Hamna uzito wote. Lakini sarafu ya madini ilikuwa ni nzito kwa sababu ilikuwa ni ina thamani. Ndio maana ilikuwa nzito. Ukishika hivi sasa inakuwa gramu 4 shekhe, sio kitu kidogo. Ni nzito. Lakini leo hicho kitu hakuna. Kwa hivyo Allah tabaraka taala atusimamie kwa kila mmoja wetu ambaye yuko tayari kuamka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.